Mume wangu.
Nini?
Vipi kuhusu hela ya kula?
Sienda utafute wa kula.
Mimi nahitaji hela ya kula, nataka kula.
Nakutafutia nakuletea.
Ndio ufanye hivyo, mimi njaa kila njaa inaniuma kwanza.
Wewe usijali, ndio upata moja moto moja baridi utakula. Moja baridi.
Ndio hivyo hivyo kila siku unaniambia unaniletea hata uniletee.
Usija utakula.
Inauma hiyo.
Basi mwanaume wewe. Odi, mwana nyumba nimekuja. Mke wangu. Wewe umekaa kuna msiba vipi? Hmm? Na mtoto? Vipi, mbona una msiba? Ha? Vipi? Ha? Una msiba? Nusu wangu usinune. Moja za kichwa nimerudi mume wako. Wewe, hela gharama hii. Mume nuna mtu. Nipishe tu. Pisha. Menuna nuna tu menuna nuna ujala kwa siku kwa chia. Eh? Eh? 20,000. Allah. Pisha. Sogea mlango nipite. Mule nyumba nimekuja.
Shoga yangu na majanga. Kitu nataka nikuambie kuhusu mume wangu. Tabia yake ile ile kila siku. Kila kula, kila siku analewa, kila siku. Yaani ndio nakwambia ile tabia yako kwa ufupi ndio hajaiacha. Kila siku ndio nimekwambia kwamba hata sijui unafanyaje.
Shoga yangu yani pole, sijui kama nikusaidiaje, lakini mimi hapa nachokushauri. Nenda kwao kwanza na wazazi wake.
Ndio nao.
Nenda kwa mama yake, nenda kamwambie, maana huyo atakuja siku aje akuue kama akuachie hela ya kula. Iko siku atakuja hapa atakupiga bure ukafa.
Lakini kuna kakake mmoja kwa kweli anamsikilizaga na anamuogopa. Ngoja nikamwombe ushauri yeye au nikamwambia yeye, kwa sababu atamsikiliza.
Sawa. Leo usikate tamaa shoga yangu.
Karibu shehe.
Ah, asante sana. Bwana, mimi nimetoka huko, kuna malalamiko nimepewa na shemeji, umeona? Yule mdogo wangu Salum mimi nishakwambia sana uache pombe. Umeona? Sasa hivi inabidi utulie na maisha yako. Je, leo hiyo ungekuwa na mtoto humo ndani unahudumelewa, ingekuwaje?
Sielewi.
Mbona shemeji ananunikia? Shemeji hali unamsumbua shemeji unahudumelewa.
Allah! Ingekuwa hivi.
Tulia, achana na pombe. Mwenyewe kaka yako nilikuwa hivyo hivyo. Sasa hivi nimetulia, sasa hivi na kabodaboda kangu kakutembelea kale pale. Wewe utabadilika lini? Na nishakwambia uache pombe. Mwenyewe nimechoka kila siku, shemeji ananisumbua kwenye simu. Kwa nini?
Ah, baba mimi shaacha pombe.
Wewe bado unalewa. Wife ananiambia kila siku, shemeji ananiambia unamsumbua, unarudi umelewa, chakula hali.
Niacha.
Kwa nini?
Eti yangu nalewa?
Ndio nalewa kila siku.
Mimi wewe nakujua mdogo wangu, hata useme nini wewe nakujua. Toka nyumbani ulikuwa unarudi nyumbani umelewa. Asubuhi ukitoka, jioni unarudi umelewa.
Enzi hizo baba shaacha. Basi baba mimi naacha pombe sasa hivi.
Acha pombe.
Basi sawa mke wangu, muandalie blaza wewe.
Haya.
Sasa hivi kule shamba sasa hivi mazao nakubali.
We.
Nimetoka majuzi huko.
Wacha mfuko wawili.
Ah. Kama wote.
Oa, vipi Chamonyo?
Wa vipi boka?
Fresh. Umetulia eh?
Ah, nimetulia na ndugu yangu, baba zangu.
Au sio? Da, mwanangu umeenda kucheki game hapo.
Nani?
Si nani Yanga na Simba anacheza?
Eh?
Eh, ina maana una taarifa?
Ah, baba.
Eh.
Pia vipi?
Hapa kubanda video wapi?
Si hapa kibanda umiza hapa.
Mtaani tu hapo.
Eh, kwa bititi hapo.
Sasa sikia sasa. Mimi ngoja niwahi hapo mabenchi maana tunajua kibanda chenyewe kile sije kikaja.
Poa na hii nakuja huko.
Haina noma.
Poa.
Eh, maana sije nikakosa sehemu huko za kukaa.
Mm.
Ya, tunakurudi, sio tena shemeji na ndao.
Eh, sasa hivi tu narudi.
Eh?
Akifungwa tu mmoja tunarudi.
Tunarudi zetu.
Eh.
Basi sawa.
Mke wangu. Tunakuja sasa hivi narudi mke wangu eh. Ni wapi?
Tunapita tu.
Pita. Pita.
Hadi wewe.
Ah, mchumba mambo. Mchumba.
Skari.
Tupo wawili tupige mchingo.
Pige mchungo. Kumbe namba.
Namba.
Eh.
Namba namba.
Yaani shemeji, hadi wewe. Hadi wewe.
Shemeji. Onja kwanza.
Embu acha hadi wewe.
Tamu hiyo.
Kilio.
Mtu ambaye nilikuwa nakutegemea kabisa utakuja kusuluhisha ndoa yangu na kuja kuniharibia tena.
Ndoa gani?
Waibu, waibu nini? Waibu.
Na mtalala nje, yaani mulale nje leo siwafungulie mlango.
We.
Embu toka.
Mchumba ameenda. Moyo unadunda. Ah, mchumba.
Sasa wewe umekuja kwa nini?
Eh. Fanya nini? Yeah. Umetoka huko umekuja huko fanya nini?
Mashamba ya kwenu huku mama yako.
Mchumba. Ila mchumba. Mchumba.